Wiki hii Diamond alikuwepo kule Mbeya kwa ajili ya kumsupport Rayvanny kupitia show yake ambayo aliifanya nyumbani na ameita kama Homecoming, au sio? Sasa hii ni show ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwao, lakini imekuwa na madhara kidogo kwa upande mwingine wa pili, kwa maana ya kwamba kiwanja kimeharibika na tumeweka hiyo story hapa. Na kilichotokea ni kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuzuia uwanja huu kuweza kutumika katika games za ligi kwa muda, au sio? Sasa ukiacha hilo, Diamond jana wakati anatumbuiza, kuna muda alisimamisha show na akaanza kuzungumza na mashabiki wa jiji la Mbeya. Na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni pamoja na kujitangaza kuwa bilionea. Hebu msikilize kwanza hapa.
Si kweli? Nataka niwape siri nyingine, niwaambie siwaambie? Niwaambie siwaambie? Katika msimu huo huo, wakati huo huo, waliotakiwa kombe Magufuli, DiamondPlatnumz ndio amekuwa rasmi bilionea. Hebu semeni Diamond bilionea. Asipodanganye mtu, mimi bilionea mzee wangu. Na nimepata bilionea katika wakati huu wa Magufuli. Kwa hiyo sikwambie mtu vitu haviwezekani, vinawezekana. Kweli sio kweli? Na mimi naamini nyinyi mtafanikiwa msimu huu. Kweli sio kweli? Mtafanikiwa, mfanikiwi? Kama unaamini mtafanikiwa, weka mikono juu nione. Weka mikono.
Well, kwa hivyo Diamond amejitangaza rasmi kama yeye ni bilionea na anasema kwamba ubilionea ameupata kwenye kipindi hiki cha Magufuli, na hapo anawasihi tu mashabiki wa jiji la Mbeya kwamba wasikate tamaa, waamini kwamba inawezekana, kwa sababu yeye bado ni kijana mdogo na amethubutu na imewezekana. Sasa hivi ni bilionea, na anasisitiza hapo mwishoni kwamba asikwambie mtu mimi ni bilionea, yani watu wasimchukulie poa poa, au sio? Sasa unafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakijaribu kukadiria tu pesa za Diamond kutokana na vitu ambavyo anamiliki na pesa zingine ambazo anaziingiza kutokana na masuala ya mapato ya nyimbo zake YouTube na sehemu zingine mbalimbali, lakini bado hakuna aliyekuwa anafahamu kiasi kamili, je, Diamond anamiliki kiasi gani? Unaona eh? Sasa hii pengine inafanya tuanze kutafsiri kwa picha nyingine, although wengi tulikuwa tunafahamu pengine atakuwa ashafika kwenye level ya bilionea, na unakumbuka kuna kipindi baadhi ya majarida mbalimbali yalianza kumkadiria pengine anaweza kuwa na utajiri wa bilioni kadhaa, na hii ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo anamiliki, lakini pesa zingine ambazo anaingiza katika vyanzo mbalimbali vya muziki wake, au sio? So amejitangaza rasmi kwamba yeye ni bilionea na bado hajaweka wazi pengine ni kiasi cha bilioni ngapi ambacho anamiliki. Unafahamu kuna milionea, kuna bilionea na trilionea. Kwa hivyo yeye amefika kwenye kiwango cha ubilionea. Kwa hivyo tunamuingiza kwenye listi ya matajiri wachache ambao tuko nao hapa 255, kama Mo Dewji ambaye naye pia ni bilionea, Bakhresa naye pia ni bilionea na matajiri wengine wengi ambao tuko nao hapa Tanzania, au sio? So hongera kwa DiamondPlatnumz kwa sababu anazidi kuinspire vijana wengine kuamini kwamba inawezekana. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.